Endelea kuisifia kamati yako, imefanya vizuri sana. Kwenye tuzo hizi, mwanamuziki bora, wanasema kwa kizungu best song of the year, and the winner is Harmonize.
Ndiyo. Anakuja. Mwambie ni speech ya Kiingereza aanze kupractice huko huko.
Nimevaa nguo nyekundu.
Anazungumza. Harmonize.
Habari za jioni mabibi na mabwana. Mbele yenu hapa naitwa Mariam almaarufu Malaika. Nimekuja kupokea tuzo hii kwa niaba ya Harmonize. Asante sana.
Amemaliza.
Shukran sana Malaika.
Aliye.
Yes.
Endelea. Wameelewa.
No. Vijana wa hapo sana.
Harmonize amebadilika sana. Tuendelee, hajasababisha.
All right, so
Kwenye wasanii bora wa kiume wa mwaka wamejaza, Mario akasema mimi sijioni, akamwambia washajaa, akasema basi tuende hata kwa wanawake. Ila anafurahi sana ndugu yangu, umechukua tuzo, safi sana. Eh bana, Koi, nikuachie nafasi yako wewe.
Well, and for this category, mshindi wa Best Hip Hop Song of the Year. Ananiambia eti si Nyerere, hapana. Yeye ni mshindi wa Best Name of the Year. And the winner is Young Lunya, Stupid. Young Lunya.
Koi, usiunganishe Young Lunya na Stupid, ni nyimbo hiyo.
Stupid. Stupid just came up.
Ni Young Lunya alafu nafasi Stupid.
Okay.
Sio Young Lunya Stupid.
Stupid. Okay, Young Lunya. Me again. Yeah. Well, okay. Hongera sana Young Lunya.
Yeah. Mambo vipi wakubwa, heshima yenu. Nimeshinda tena tuzo ya msanii bora hip hop. Yeah. So huu wimbo ambao umeshinda tuzo ya msanii bora wa hip hop niliupambania kutoka 2017. Nilimtafuta Khaligraph kufanya naye wimbo 2017, na wimbo tukaja tukaufanya 2020, umetoka 2023. Unaona eh? Na wimbo huo huo ambao umetengenezwa miaka mingi nyuma ndio wimbo ambao leo umeshinda kama wimbo bora wa hip hop. Kwa hiyo progress ya kazi ilikuwa ni kubwa, na unaweza kuona kwamba haikuwa kazi ndogo na imekuwa ni kazi kubwa ambayo imechukua hadi ushindi. Kwa hiyo shout out to Khaligraph Jones all the way from Kenya, wimbo nimefanya na yeye na nishukuru.
Country Boy. Tulikuwa na kwenye wimbo mwingine ambao tulikuwa tuko pamoja, Current Situation, lakini pia nilikuwa na wasanii wengine wa hip hop ambao tumeingia kwenye hii category, lakini mshindi anakuja mmoja na wimbo umekuwa bora. Nashukuru sana Tanzania kwa kuendelea kunisupport. Hii ni tuzo yetu, hip hop to the world right now. Yeah.
Khaligraph. Kwa wale ambao hawamtambui Khaligraph Jones, naweza nikawataarifu kidogo. Huyu ni yule ambaye alisema anajua kuimba hip hop na kurap kuliko Watanzania wote. Baada ya kufanya alichokifanya, Watanzania tukasema hatuna haja ya kukupa hip hop yoyote, sisi tutakupatia mwanamama Rosa Ree atakumaliza, na akammaliza. Kwa hiyo mwanamama mmoja mwembamba wa Kitanzania ni sawasawa na libouncer likubwa la Kenya. Ndio mwafaka uliofanyika kwenye hiyo battle. Huyo ndo Khaligraph Jones na hiyo ndo historia ya Wakenya. Endelea.
Best collaboration of the year. And the winner is Jux featuring Diamond Platnumz.
Cha kwanza, it was a wonderful night. Alafu kwa niaba ya Jux pamoja na Diamond Platnumz ikiwa kama producer wa nyimbo ya Enjoy, wanashukuru sana na wana appreciate kwa mashabiki wote walioendelea kuwasupport na kwa waliowapigia kura. Kitu ambacho naweza kusema tu ni kwamba Enjoy ni moja kati ya nyimbo ambayo imeweka record nyingi sana, kuanzia numbers, wonders ambazo zimefanywa kuperform sehemu mbalimbali. Nadhani na deserve collaboration bora na ni wimbo mkubwa ambao umefungua njia za vitu vingi sana international.
Bongo Trendy TV.